Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 28 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 5 2023, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, wenyewe hupenda kujiita Barcelona ya Bongo ama wazee wa kupapasa, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine ni mchezo ambao unasubiriwa na watu wengi kwa sababu bado Simba yupo katika kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, huku Ruvu Shooting wakiwa wanaburuza mkia. Kwa hiyo ni muda wao sasa wa kwenda kucheza hizi mechi ambazo zimesalia kibingwa ili waweze kusogea angalau kuto kushuka daraja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mchezo ambao unakwenda kuzikutanisha timu zenye mizani tofauti, moja ikipigania kuto kushuka daraja, nyingine ikipigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 27, wameshinda mechi 19, wamedraw mechi 7 na kupoteza mchezo mmoja tu. Simba amefunga magoli 63, yani ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yote ile ya ligi kuu ya NBC. Simba yeye karuhusu goli 15, kwa maana kwamba goal difference ni goli 48 na Simba ana pointi 64 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Ruvu Shooting inayoburuza mkia, yani wanakamata nafasi ya 16 wakiwa wamecheza mechi 27, wameshinda mechi 5, wakidraw mechi 5, wakipoteza mechi 17, wakifunga magoli 18 na wao kuruhusu mabao 36, kwa maana kwamba Ruvu Shooting wanadaiwa goli 18, wana alama 20 zinazowafanya kuburuza mkia kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, yani historia ya timu hizi zimeweza kukutana mara 13. Katika mara 13 hizo Simba ameshinda mara 11, draw ikiwa ni mara moja, Ruvu Shooting akishinda mara moja. Na mchezo wa mwisho walikutana katika uwanja wa Mkapa, Simba akiwa ugenini aliweza kushinda bao 4-0, bao zikifungwa goli 3 na John Bocco, yani hat-trick, moja likifungwa na Kapombe. Mchezo uliochezwa tarehe 19 mwezi wa 11 2022 ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuifunga Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo na kurudisha heshima ya mnyama ile ambayo imeweza kupotea kwa sasa, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba kwa sasa inapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo waunge kwa kuwasapoti kwa kucomment hapo ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kisha tuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi. Hata kama hivyo vipi, wewe utaendelea kuwa ni mnyama. Kwa hiyo nenda eneo la comment hapo ka comment. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa upande wa mfumo ni 4-2-3-1, mfumo ni ule ule, lakini kwa upande wa golini ameweza kufanya mabadiliko kidogo na atakwenda kuanza Beno Kakolanya. Fullback namba 2 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Center back namba 4 ni Joash Achieng Onyango, huku namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa viungo wawili wa juu, nambari 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, huku namba 8 ni Mzamiru Yasin Selemba. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Alafu kwa upande wa nambari 10 atakwenda kuanza mchezaji Sadio Ntibazonkiza. 11 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, na kwa upande wa striker mshambuliaji atakwenda kuanza Jean Baleke Off, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanafunga sana. Kwa hiyo hiko ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Ruvu Shooting ama Barcelona ya Bongo.